ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه غر الميامين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين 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 يا رب العالمين. مشاهدون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, napenda kukuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, na baada ya kukuamkia kwa maamkizi hayo bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi, na baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu tena kwa mara nyingine katika ukumbusho chini ya Qur'ani tukufu. Ni aya ya 31 katika sura ya 3 Ali Imran. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi Muhammad. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni ikiwa tu mtakuwa tayari kunifata mimi Mtume Muhammad. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakuwa tayari kuwasameh madhambi yenu na makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na hakika ya Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Mpendwa mtazamaji, tulikuwa tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kumfata na kujifananisha naye na kumenzi na kumtukuza. Na katika halaka iliyopita nilikuahidi ya kuwa watu za watu katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pamoja na hayo pia nitakuletea baadhi za hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha umuhimu wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wako watu wanapenda kusema Ahlu Sunna hawampendi Mtume Muhammad. Si sahihi, bali hakuna wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama Ahlu Sunna wal Jamaa. Wanafata sunna zake, wanaenzi sunna zake, wananusuru sunna zake, wanatangaza sunna zake, wanapiga kelele na kuwapigia kelele watu wafuate sunna zake na kuwaasa watu waache uzushi na bid'a. Kuna mapenzi kama hayo. Hata ukitazama physical appearance ya baadhi ya watu wa sunna, wamekaa kama vile Mtume sunna zake zinavyotuelekeza. Mpendwa mtazamaji, amesahihisha al-Imamu al-Albani rahimahullah hadithi. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi inayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nisalieni kwa wingi siku ya Ijumaa, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani hakika sala zenu ninafikishiwa na kuletewa popote pale ni mulipo nyie. Na katika riwaya nyingine akasema, fa inna salatakum tablughuni haithu kuntum, hakika niswalieni kwa wingi sana, nitumieni sala na salamu kwa wingi sana, hakika sala zenu Kwangu mimi zinafika hata mtakapokuwa wapi. Katika riwaya nyingine akasema kuna malaika maalum ananifikishia salamu zenu. Katika riwaya nyingine akasema Allah atanirudishia roho yangu, nitasikia sala yenu na nitawarudishia na nyinyi. Mpaka ikafika sehemu masahaba akasema, vipi katika kaburi lako awepo na malaika ambaye anakufikishia, au wewe vipi utatusikia wakati wewe umeshaoza, mwili wako umeshaliwa na wadudu? Akasema inna Allaha harama ala al-ardi ajsad al-anbiya au kama jaa, hakika ya Allah ameiharamishia ardhi kula miili ya mitume. Ina maana amekufa kifo cha kidunia, lakini yuko hai uhai wa kiakhira. Hadithi zote hizi Ahlu Sunna wal Jamaa wamezieleza na kuzipokea, na hata baadhi ya maimamu wa hadithi kuzipitisha na kuzisahihisha kama vile ushahidi wa kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ikiwa leo kipimo cha kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kupiga matari madufu kwa wingi, kuimba maulidi mpaka alfajiri, mpaka salatu alfajiri ambayo ni muhimu kweli kweli inakupita wewe, unasema tupo tunamtukuza mtukufu wa daraja, bwana mkubwa ndiye hapa tunamwenzi, wakati mkubwa wa wakubwa Allah anaabudiwa katika salatu alfajiri msikitini, wewe hauhudhurii. Hakika hayo sio mapenzi ya dhati, na mapenzi haya yatakuwa yana walakin ndani yake. Annasu fi hubbihi sallallahu alayhi wasallama aqsamun thalatha, watu katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wako sampuli tatu. Sampuli ya kwanza kabisa, alqismu alawwal qismun ahabbahu hubban masnunan hubban shar'iyan ala alkitabi wassunna. Kundi la kwanza kabisa ni watu ambao wamempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kisunna, mapenzi ya kisharia, mapenzi kama ilivyokuja katika kitabu cha Allah na sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah ametuagiza tumuenzi, tumfate, tumswalie, tumuige, tupokee yale aliyotuletea. Mapenzi ya Allah yatathibiti juu yako ikiwa utamfata Mtume Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha famdahuni, la. Ikiwa mnampenda Allah nisifuni, la. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fazakkuni, la. Ikiwa mnampenda Allah nitukuzeni, nitakaseni Mtume Muhammad, la. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ittabi'u shari'atah, ittabi'u dinah, ittabi'u sunnatah, iqtadu binabiyikum Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo maana halisi ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi ambalo limempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kisheria, mapenzi ya dhati, wamempenda na kumsifu kama Allah alivyomsifu na alivyomweka katika position na nafasi na hadhi yake, pasina kumzidishia wala pasina kumpunguzia. Allah anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sifa za Allah zinatosha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ndani ya Qur'ani tukufu wala hadithi zake yeye mwenyewe pahala ambapo hakuna aya iliyosema msifuni Mtume Muhammad, au hakuna hadithi iliyosema nisifuni mimi Mtume Muhammad. Aya zote zinatuagiza tumfate, aya zote zinatuagiza tumtii, aya zote zinatuagiza tujifananishe naye, aya zote zinatuagiza tuchukue yale aliyokuja nayo. Hata yeye anatuambia nifuateni, Fuateni sunna zangu. Hakuna, sifa za Allah zinamtosha. Nataka nikupe mfano mmoja, mpendwa mtazamaji wa Africa TV. Wewe hapa ulipo, siku moja amesikika rais wa nchi yako, awe Tanzania, rais wa Tanzania, rais wa Burundi, rais wa Rwanda, rais wa Uganda, rais wa Kenya, rais wa Saudia, rais wa Abu Dhabi, rais wa Oman, rais wa Yemen, rais wa Sudan, popote pale rais anasimama anakusifu wewe sifa kemkem kwenye television, kila pahala anamsifu raia wake mmoja. Ni fahari kubwa sana kwako, ni fahari kubwa sana kwako. Alafu baadaye hapo unarudi nyumbani kwako, mjumbe wa nyumba kumi anakusifu tena. Sifa zipi zitakazo kunenepesha, za rais au za mjumbe wa nyumba kumi? Sifa zipi zitakazo kupa fakhri kubwa na kujihisi wewe una thamani, za rais au za mjumbe wa nyumba kumi? La shaka za rais zinatosha. Huyo hata asifu vipi husikii tena kama umesifiwa na mtu, kwa sababu zile za rais zinakutosha. Sasa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Mola wa haki asiyelala, asiyesinzia, asiyesahau, asiyeghafilika, asiyekufa, aliyetakasika na kasoro na aibu zote, anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa hizo zinamtosha. Mimi na wewe sifa zetu wala hazimpeleki popote pale, kwa sababu hakuna, hii ni challenge, hakuna aya iliyosema mumsifu Mtume Muhammad, wala hakuna hadithi iliyosema mumsifu Mtume Muhammad. Sikusudii kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikusudii kwamba ni haramu, la, inafaa, inaswihi, lakini sio lengo la kuletwa kwake. Na sisi sio majukumu yetu kutoa sifa tu, sifa tu, sifa tu, alafu hizo sifa zenyewe hunazo wewe. Unamsifa alikuwa mkarimu, sio mkarimu. Unamsifa alikuwa mrahimu, wewe sio rahimu. Unamsifu alikuwa mpole, wewe si mpole. Unamsifu alikuwa ana ndevu nyingi, wewe hata chembe ya ndevu huna. Unamsifu alikuwa akipenda kuvaa kadha, wewe huvai kama anavyovaa yeye. Sasa inakuwa haina maana. Unamsifu, unachukua muda mrefu kumsifu, unakesha mpaka usiku wa manane, lakini salatul fajri inakupita wewe, inakuwaje hiyo? Hakika mapenzi haya yatakuwa yana walaki na mashaka ndani yake. Mpendwa mtazamaji, kundi la kwanza la watu ni hao. Kundi la pili ni wale ni watu qismun ahabbahu au jafa an hubbihi sallallahu alayhi wasallam wa a'rada anhu bal adahu, ni kundi ambalo limeepukana kabisa na mapenzi ya Mtume, wamemsusa Mtume, wamempa Mtume mgongo, wamempa Mtume kisogo, wamempuuza Mtume, bali wamemfanyia uadui Mtume. Wapo katika Waislamu wasiojitambua, walioingia ndani ya madimbu ya maasi, wanaoogelea katika mito ya dunia, hana sala hata ya Ijumaa wala Idi, hana dini ya aina yoyote, hajui kama kuna mtu anaitwa Muhammad ibn Abdullah, anasikia tu, hajui uzito wake wala thamani yake. Ama alqismu thalith, ama sampuli ya tatu katika watu wa aina tatu katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qismun ghala fi hubbihi hatta dhalla at-tariq. Kundi la tatu ni kundi ambalo wamemsifu Mtume, wamempenda Mtume, lakini wamezidisha ghala, wameleta ghulu ya hali ya juu mpaka wakapotea katika njia iliyo sahihi. Hata ukizitazama sasa hivi sifa anazosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya qasaid na anashid, utaona hizi si sifa zake, bali ni sifa za Maula jalla fi ula. Mfano, utasikia katika Wasilatu Shafi ikisomwa neno hili inasema: wahabadha Muhammadun hadina Laulahu ma kunna wala baqina, tunasikia hivyo. Wahabadha Muhammadun hadina, laulahu ma kunna wala baqina. Nini maneno haya? Kwa nini nasema haya maneno yana walakin? Tega sikio vizuri, nipe muda mfupi tupate mapumziko mafupi, alafu tuendelee kuwa sambamba.
لابد من فجر يحين.